Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kipindi hiki muda wetu umeenda sana, lakini ninaomba niseme na wewe kwa dakika chache sana. Sema amen. Na Mungu ataenda kukufanyia miujiza leo. Nilisema leo nitaenda kuweka mkono kwa kila mtu. Mara nyingi tumekuwa tuna ibada, tunaomba maombi ya mbali, lakini leo nitaweka mkono kwa kila mtu, na nitakapoweka mkono wangu juu yako, neema ya Mungu iko ndani yako, uwezo wa Mungu uko ndani yako, miujiza mikuu iko ndani yako, matendo makuu ya Mungu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo naona Mungu akiwa juu yangu kwa viwango vikubwa. Naona mamlaka ya Mungu ikiwa juu yangu kwa viwango vikuu. Naona uwezo wa Mungu ukiwa juu yangu kwa viwango vikuu. Roho wa Bwana yu juu yangu mchana wa leo. Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma nitangaze kufunguliwa kwao watu waliofungwa. Kila mtu aliyoko mahali hapa ambaye amefungwa na ngome za kuzimu, dakika hii ndiyo saa ya kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Narudia tena, hii ndiyo saa ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Hakuna kuzimu itabaki ndani yako mchana wa leo, katika jina la Yesu. By force, by power. Tulikuwa tunaabudu, tulikuwa tunasifu, tuliimba. Ni saa ya kumwambia shetani, achia maisha yangu, ondoka ndani yangu, naye akatia akaondoka kwako kwa jina la Yesu. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Ungenielewa ungemshangilia sana Bwana Yesu. Ungeelewa ungepiga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za kuzimu zimewekwa chini ya miguu yetu. Muulize jirani yako, kuna nguvu gani ya kuzimu imefunga maisha yako? Mwambie mchana wa leo inakuachia kwa jina la Yesu. By force, by power. Mwambie alipo Yesu mambo yote yanawezekana. Mwambie shida ni kumwona Nabii Sebastian. Ukiona sura ya Nabii Sebastian umepona. Shida zako zimeondoka. Sema amen. Isaya 42 mstari wa 22, mstari mmoja tu. Isaya 42:22. Alipata tusaidia kusoma haraka. Mstari mmoja tu. Nataka nikusaidie na muda mchache wa kuongea na wewe. Nimebakiwa na dakika 20 za kusema nawe.
Nitasoma Isaya 42 mstari wa 22, nao unasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Ndio. Ndio, unasemaje? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka, hapana asemaye rudisha.
wala hapana asemaye rudisha.
Asante. Nabii Isaya anazungumza kwa habari ya watu wa Israeli. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Anasema ni watu waliofungwa katika mashimo, wala hapana mtu ambaye anaenda kuwafungua. Inawezekana ukasema, nabii unaongea nini? Rudi kwenye kitabu cha Zaburi. Rudi kwenye kitabu cha Zaburi. Naona nguvu ya Mungu, aisini, naona nguvu ya Mungu sio kwa kawaida leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rudi kwenye kitabu kile cha Zaburi, halafu utaelewa hii kitu. Zaburi ya 102 mstari ule wa 19 na wa 20. Zaburi ya 102. Tumeangalia Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu waliofichwa katika mashimo, wamechukuliwa mateka, hapana asemaye rudisha. Kuna mtu yuko hapa amechukuliwa mateka. Kuna mtu yuko hapa ndoa yake imechukuliwa mateka. Kuna mtu yuko hapa Biashara yake imechukuliwa mateka. Kuna mtu kila anapojaribu kufanya biashara haifanikiwi. Kuna mtu ndoa yake imejaa matatizo. Kuna mtu maisha yake yamejaa shida. Kuna mtu ndoa yake imefichwa mahali. Kuna mtu biashara yake imefichwa mahali. Kuna mtu kazi yake imefichwa mahali. Hapana anayesema rudisha. Mchana wa leo Roho Bwana yuko juu yangu kusema rudisha ndoa yako, kusema warudishe biashara yako, kusema warudishe kazi yako, kusema warudishe maisha yako. By force, by power, watarudisha kwa jina la